Kufanya utafiti wa mambo mbalimbali kuhusu uchumi wa nchi yetu, nilitazama katika tovuti ya Shirika la Fedha la Dunia, International Monetary Fund, na nikakuta taarifa kuhusu kitu kinachoitwa Article 4 Consultation ya mwaka 2019 ambayo huwa inatoa taarifa ya uchumi wa nchi baada ya wataalamu wa IMF kukutana na viongozi wa serikali, kukutana na sekta binafsi, kukutana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi na watu wengine, na kuweza kufanya tathmini ya hali ya uchumi wa nchi, hasa wakijikita katika sera za uchumi, sera za fedha, sera za thamani ya sarafu. Sasa katika taarifa hii ambayo ilitolewa tarehe 17 Aprili, wataalamu wa IMF wanasema kwamba wamekamilisha utaratibu wao wa kufanya uchunguzi na tathmini ya uchumi wa Tanzania, lakini na nanukuu, "The authorities have not consented to publication of the staff report or the related press release," kwamba bodi ya IMF imeshapitia hii ripoti na kuipitisha, lakini serikali ya Tanzania mpaka hivi sasa haijakubali taarifa hii iweze kuchapishwa kwenye tovuti ya Shirika la Fedha la Kimataifa na pia taarifa yake ya habari kuweza kutolewa na kuchapishwa. Hivyo ndivyo taarifa hii inavyosema iliyoko kwenye tovuti. Naelewa kwamba waziri wa fedha amesema kwamba bado serikali haijakataa kuchapisha taarifa hii, lakini bado ana mazungumzo. Sasa lakini katika tovuti hii ni wazi inasema kwamba serikali haijakubali taarifa hii kuchapishwa. Sasa hizi Article 4 consultation maana yake ni nini? Nchi wanachama wa Shirika la Fedha la Dunia, na hivi sasa kuna nchi kama 189. Katika mkataba wa shirika hilo kuna kifungu cha 4. Kifungu cha 4 cha mkataba wa Shirika la Fedha la Dunia kinaipa mamlaka shirika hilo. Shirika hilo limepewa mamlaka ya kufanya uchunguzi na utafiti wa nchi wanachama kuweza kujua hali ya uchumi, hali ya sera za fedha, hali ya sera za thamani ya sarafu na namna sera hizo zinaweza kuathiri mfumo wa fedha duniani au zinaweza kuathiri maendeleo ya uchumi wa nchi husika. Kwa hiyo pana utaratibu huu ambao shirika hilo linakuja katika nchi husika, linafanya utafiti, linazungumza na viongozi wa serikali, linazungumza na viongozi wa taasisi za sekta binafsi, vyama vya wafanyakazi, wabunge, halafu zinafanya uchambuzi na kuandika ripoti. Zamani mambo yote ya Shirika la Fedha la Kimataifa yalikuwa siri, lakini kuanzia miaka 1990 na hususan mwaka wa 2000 mambo haya yamekuwa yanachapishwa kwenye tovuti ya Shirika la Fedha la Kimataifa, lakini serikali husika inaweza ikakataa taarifa hiyo kuchapishwa.
Sasa kwa serikali yetu kuzuia taarifa hii kuchapishwa inakuwa kama vile tunajipiga risasi mguuni sisi wenyewe, kwa sababu panakuwa na maswali mengi. Kwa nini serikali inazuia taarifa hiyo kuchapishwa? Na kwa kweli tunaozuiwa kuisoma ni wananchi wa kawaida wanaoenda katika tovuti kama hizo na wabunge, na hasa katika kipindi hiki ambacho bunge linajadili bajeti na taarifa hii inapitia sera mbalimbali za serikali na hali ya uchumi. Ni vyema taarifa hii ikachapishwa, wabunge na Watanzania kwa ujumla wakaisoma. Kama ina mapungufu wakasema ina mapungufu. Hata kama serikali haikubaliani na taarifa hiyo, serikali ina nafasi pia ya kusema taarifa hii sio sahihi katika mambo haya. Lakini unapokataa isichapishwe, unajenga picha ya kwamba labda hautaki mambo fulani yaeleweke, una kitu ambacho unakificha. Unapokataa taarifa hiyo isichapishwe, labda kuna sera ambazo zimetolewa ufafanuzi au kuna ushauri umetolewa ambao ushauri huo haukubali. Sasa kama haukubali vizuri, unaeleza sababu ambazo ushauri huo haukubali. Lakini kwa kukataa isichapishwe, na watu wanaopitia tovuti ile hawapitii waziri kasemaje kwamba kuna mambo anahitaji yasahihishwe. Kwa utaratibu wa IMF, bodi yake ikishaipitia na ikaipitisha, uwezi tena wewe ambao una maoni tofauti ukalazimisha kwamba ile ripoti ibadilishwe. Hata katika uandishi tu, wewe ukifanya utafiti ukaandika utafiti wako, alafu unawapelekea watu ambao uliozungumza nao na hivi, wanatoa mchango wao, bwana, hapa ulivyoeleza sivyo tulivyokueleza, hapa hivi, hapa hivi. Lakini wewe ambaye unaiandika ripoti ndiyo una maamuzi ya mwisho ya kuamua kitu gani ukiweke kwenye ripoti na kitu gani usikiweke kwenye ripoti. Kwa hiyo serikali kuzuia inaleta picha ambayo labda kuna kitu ambacho serikali haitaki wananchi wakielewe, kwa sababu serikali ile ripoti wanayo, wao wanayo, na watu wa nje katika bodi ya IMF kuna hizi nchi kubwa zote zina wawakilishi wao, wale wawakilishi wote hizi ripoti wanazo. Kwa hiyo serikali ya Marekani inayo ripoti hiyo, serikali ya Uchina inayo ripoti hiyo, Ujerumani inayo, Ufaransa inayo. Kwa hiyo nchi zote huko nje wanazo hizo ripoti. Kwa hiyo ukizuia, sio kwamba unazuia watu wengine wa nje wasizipate, unazuia watu wa kawaida wasiweze kupata fursa ya kuisoma taarifa hiyo. Kwa hiyo hili sio jambo ambalo linatusaidia nchi yetu kwa uzalendo tu. Na mshauri waziri wa fedha na uchumi aruhusu taarifa hiyo ichapishwe, Watanzania wapate fursa ya kuisoma, wabunge wapate fursa ya kuipitia. Kama kuna mambo ambayo serikali inaona kwamba hayakuelezwa ipasavyo ama ukosoaji uliofanywa si sahihi, serikali ina fursa ya kuweza kueleza msimamo wake. Lakini kukataa kunaleta matatizo. Sasa hili limenigusa kidogo, kwa sababu nilipopitia takwimu za taasisi hii, Shirika la Fedha la Kimataifa, kila mwaka walikuwa na mikutano yao mwezi wa Aprili, huwa wanatoa takwimu na makisio yao au utabiri wao wa namna uchumi wa nchi utakavyokuwa katika kila nchi.
Sasa katika utabiri uliotolewa hii Aprili 2019, Shirika la Fedha la Kimataifa linatabiri kwamba pato la taifa la Tanzania au uchumi wa Tanzania mwaka 2019 utakuwa kwa asilimia 4, ambapo mwaka 2018 ulikuwa kwa asilimia 6.5 au 6.6. Kwa hiyo ukuaji wa uchumi kutokea mwaka 2019 utaporomoka kutoka asilimia 6.6 au 6.5 kwenda asilimia 4 mwaka 2019. Na kati ya 2019 mpaka mwaka 2023 wastani wa kukua uchumi wa Tanzania kufuatana na taarifa hii ya shirika la fedha itakuwa kama asilimia 4.5, ambapo katika utabiri wao walioufanya mwaka jana 2018 walikisia kwamba uchumi wa Tanzania kati ya 2019 mpaka 2023 uchumi huo utakuwa kwa asilimia 6.5. Sasa tofauti kati ya asilimia 4.5 na asilimia 6.5, hizi asilimia 2 ni tofauti kubwa sana. Huenda katika hii taarifa wanatoa maelezo kwa nini wao wanadhani ukuaji wa uchumi wa Tanzania utaporomoka. Sasa ni vyema kuelewa sababu walizozitoa, kama sababu hizo zina msingi ama hazina msingi.